Habari za saizi mtazamaji wa chaneli yetu hii. Ninakualika katika mada mbalimbali ambazo huwa tunazungumzia mara kwa mara. Katika siku ya leo, ndugu mtazamaji wangu, mada yangu itakuwa ni kuhusiana na karafuu. Lakini karafuu katika matibabu gani haswa? Karafuu katika matibabu ya kusafisha kizazi kwa akina mama. Wakina mama wengi wanahangaika katika swala la kupata watoto, kupata ujauzito, lakini wamekuwa wakihangaika katika mazingira ambayo katika mahangaiko yao yote hiyo hawajapata mafanikio, na tatizo kubwa ilikuwa labda ni uchafu katika tumbo lake la uzazi, au labda mirija ya uzazi imeziba. Kwa namna moja ama nyingine, mwanamke ambaye anayekumbwa na tatizo la aina hii basi anakuwa ni shida sana yeye kupata ujauzito. Kwa hivyo hatua anayotakiwa kutumia ambayo itakuwa ni hatua sahihi ni kuhakikisha anasafisha kizazi. Kuna njia nyingi za usafishaji wa kizazi. Kuna njia kubwa mbili za usafishaji wa kizazi. Unaweza ukasafishwa kwa mitambo maalum ambayo inakuwepo hospitalini, lakini vile vile unaweza ukasafishwa kwa dawa. Dawa hapa zimegawanyika katika aina mbili za dawa. Kuna dawa za kizungu, lakini vile vile kuna dawa za kienyeji. Tukianzia kuzungumzia dawa za kienyeji ambayo ndio mada yetu kuu katika siku ya leo, kuna dawa nyingi sana za kusafisha kizazi ambazo ni dawa za kienyeji. Katika siku ya leo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ninatarajia kuzungumzia tiba mojawapo katika hizo tiba za asili zenye uwezo mkubwa wa kusafisha kizazi kwa kina mama. Nayo tiba yenyewe kama nilivyoiainisha hapo awali ni karafuu. Sasa karafuu peke yake inaweza ikasafisha kizazi? La hasha, itahitaji vitu vingine viweze kuipa kampani hiyo karafuu. Navyo vitu hivyo ni takriban kama vitu vikubwa vinne. Nitaviorodhesha hapo mtazamaji wangu, na utaangalia picha zake hapo kama jinsi zitakavyokuwa zinaonekana, ili uweze kuvijua vitu hivyo, vitafute kwa namna moja ama nyingine. Ukishaviunganisha pamoja ukachanganya na karafuu kwa utaratibu nitakaouelekeza, basi kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejitibia tatizo hilo na utakuwa umesafisha kizazi chako, na biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi unaweza ukaja ukapata ujauzito. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kama nilivyoainisha, kitu chenyewe kikubwa ambacho tulikuwa tunakizungumzia siku ya leo ni karafuu. Sasa karafuu itahitaji vitu gani vingine? Miongoni mwa vitu utakavyovihitaji, itahitaji kitu kinachoitwa mdarasini. Mara nyingi sana wanawake wamekuwa wakitumia huu katika mapishi mbalimbali ya vyakula ikiwamo pilau. Lakini vile vile ukiachana na mdarasini, utatakiwa kuwa na kitu kingine ambacho kinaitwa sukari guru. Hii ni maarufu na bila shaka kila mmoja anaifahamu sukari guru ni nini. Ukiachana na sukari guru, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa shubiri. Sasa shubiri hii unaweza ukaipata katika maduka ya dawa za asili. Ukisema shubiri utapewa ni kama jiwe fulani hivi ambalo ni jeusi, na kama jinsi ambavyo unaona katika picha yako hapo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hiyo ndio inaitwa shubiri. Ukiachana na shubiri, kuna kitu kingine kinaitwa buni. Buni ama kahawa. Utaenda kuchukua kahawa iliyokwisha kusagwa, maana yake utachukua unga wa kahawa. Baada ya hapo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakachokifanya sasa, utakwenda kuandaa dawa yako baada ya kuwa na jumla ya vitu vitano. Kitu cha kwanza tukiwa nacho ni karafuu, lakini vile vile tukiwa na mdarasini, vile vile tukiwa na sukari guru, shubiri pamoja na kahawa. Sasa utachukua kijiko kimoja kimoja cha karafuu. Karafuu hapo itatakiwa kuwa ni unga wa karafuu, maana yake ni karafuu iliyosagwa. Kwa hiyo utachukua unga wa karafuu kijiko kimoja, la utachanganya na unga wa mdarasini kijiko kimoja. Utasaga sukari guru yako na kisha utachukua vijiko viwili vya sukari guru, Lakini vile vile utachukua vijiko viwili vya kahawa. Mchanganyiko wa pamoja wa vitu hivi kwa pamoja ndio vinatutengenezea dawa yetu. Lakini mpaka hapo dawa yetu bado haijakamilika. Itahitaji kufanywaje sasa? Utaweka kwenye maji lita 1, kisha utachemsha kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 30. 15 mpaka 30. Baada ya kuona mchanganyiko wako umechanganyika, umechemka vya kutosha, sasa utaipua, na baada ya kuipua utasubiri ipoe. Baada ya kupoa sasa, hapo tutakuwa tumepata dawa yetu ambayo itatusaidia kwa namna moja ama nyingine kusafisha kizazi kwa akina mama. Sasa tutakuwa tunasafisha vipi, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Sasa baada ya kupoa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV atakachotakiwa kukifanya, atafanya matumizi kama jinsi ambavyo nitakavyoelekeza kwa utaratibu huu. Utatumia vipi mtazamaji? Utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa asubuhi, mchana na jioni. Maana yake utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa kimoja mara tatu kwa siku. Utafanya hivyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa umepona tatizo hilo, utakuwa umesafisha kizazi, na Mwenyezi Mungu anaweza kwa namna moja ama nyingine akakujalia ukaweza kushika ujauzito na ukapata mtoto. Narudia tena, utatumia kikombe cha kahawa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 21 na mpaka siku 30, na utafanya hivi kila siku, usihakikisha hukatizi dozi yako. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia utapata ujauzito na utapata mtoto. Sasa mtazamaji wangu, mpaka kufikia hapo kwa siku ya leo sina la ziada, ila ninakusisitiza wewe ambaye hauja subscribe basi hakikisha umesubscribe, vile vile kubonyeza alama ya kengele ili video zetu mbalimbali, madarasa yetu mbalimbali tunayoweka katika channel yetu hii yasiweze kukupita kwa namna moja ama nyingine, nawe ukawa tabibu hapo ulipo ukasaidia watu wengine.